Yule atakayejificha kwenye mgongo wa Fadlu. Kiufupi mwenyekiti, kama mwenyekiti Mangungu, kama wana Simba Sports Club tunasema imetosha. Miaka 4 ni mingi sana. Kama ni fedha umetumia za kutosha kupitia Simba, basi tuseme enough. Ndio hivyo Kiingereza. Inatosha. Kiufupi hatukutaki tena Mangungu. Kiufupi tunakuomba kama wana Simba, wewe hutudai, sisi ndio tunadai, tunadai na wewe. Tumekuvumilia miaka 4, unatudanganya danganya, unatudanganya danganya, tumekuvumilia, sasa imefika mwisho. Kama wana Simba jamani, tumechoka. Tumechoka kudhalilishwa, nafika stage mpaka ukiona jezi ya Yanga mchana nakimbia rafiki yangu. Yanga sasa hivi nakwambia ligi inaanza tayari na pointi 6 za Simba kweli. Simba hii ndio tunafikia huko. Simba ambayo imefika finali shirikisho ndio tumefikia huko. Kwa nini tunadhalilishana kama hivi viongozi wetu? Tu mnataka nini kupitia mashabiki? Yaani mnataka nini kwa mashabiki? Viongozi mnatuita tuje kwenye hamasa, sisi wana Simba tunakuja. Mnatuita tununue jezi tunakuja. Mnatuita tukajaze uwanja tunakuja. Nini hivi tunafanyiana uongozi wa Simba Sports Club? Mimi kama shabiki kiufupi naumia. Mangungu, timu imekushinda, achia madaraka, vijana waongoze. Tunakoelekea tutakuja kuana. Nashukuru sana ndugu yangu.